Mwanga wa jamii.
Nipashe la leo limeandika utekaji watoto. Maana jana mama kamwaga chozi hapa.
Sio mchezo.
Mama jana, ukitaka kujua uchungu wa mwana ujuae mzazi ni jana.
Kafungua. Naam.
Sasa utekaji wa watoto, wanaharakati wang'aka wakitaka polisi iwajibike. Sasa ziko nukuu mbalimbali za wanaharakati.
Mwaga.
Yupo Gema Akilimali, wanaoteka wapo mtaani, tunasikia watoto wametekwa na wengine wamechinjwa.
Ndio.
Hii imeamsha kitu gani kitaifa? Nani amewajibishwa? Huyo ni Gema Akilimali. Lakini yupo Dr. Helen Kijo Bisimba. Hii taharuki imepanda kwa sababu tayari kuna matukio ya kweli yametokea. Ufuatiliaji wa polisi haukuwa wa weledi, ndio maana hofu imezidi. Sasa polisi wenyewe wanajitetea kupitia kwa David Misime, DCP huyo.
Sima.
Anasema taarifa hizo zimekuwa zikileta taharuki, usumbufu na mshtuko kwa wazazi, walezi na watoto. Tabia hiyo ni pamoja na kwamba ni kosa la jinai, ni ya kulani na kukemewa kwa nguvu kubwa.
Tabia ipi?
Hii tabia ya kusema wampotea sio vipi?
We bwana, si umeposti mtoto bwana mdogo yule kakamatwa hapa,
Unaweza kumsikia?
hebu mweke.
Mweke.
Bwana wewe jamani.
Unaitwa?
Frank.
Frank.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni wapi?
Buguruni.
Hapo mtaa Kingomi.
Mjumbe wako ni nani?
Mjumbe wangu.
Na mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yaani mjumbe wangu yani kusema kweli yani
Unaishi nyumba namba ngapi?
Hatari.
mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Wazoni.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mama.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Unakuja nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa yani kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyowatuma kuja kuchukua mtoto.
Ndio.
Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chomani nimwambia mamangu yani tukiwakamata yani tunaweza tukawashika wote mama.
Nyamaza, sida nyamaza.
Mtu na mke wake.
Haya, sawa. Swali jingine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu.
Watoto na watoto wangapi?
Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yani mimi ndo kama walikuwa wameniagiza kwa mimi mmoja yani kwa hii manga kwa sababu gani walikuwa kuna wengine walikuwa wamebebwa, kuna wengine ambao walikuwa wamesha.
Hii mara ngapi?
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Yani wa pili.
Eh?
Wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wa wenzangu ndo alimchukua akampeleka, siku na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko. Asante kwa ushirikiano.
Sasa hapo
Hii kama ulikuwa hujasikia hii.
Kwanza mimi ni washukuru.
Watoto wangu nitawapata wapi? Ataenda kutimiza dhamira yake.
Huyu ndio mtoto wake.
Watoto wangu nitawapata wapi?
Watoto wapotea Jana alikuwa analia huyu.
Analia.
Kwa hiyo ndio wito wako wewe.
Mimi ninachotaka wanisaidie jeshi la polisi jamani, yuko makakanda kabisa Oysterbay. Kweli mtu mmoja ashinde kutoa maelezo, mtu mmoja ashinde kutoa maelezo. Watoto wangu wamewapeleka wapi? Na juzi tumeenda, yani ana confidence ya ajabu, muulize hata shangazi. Juzi tumeenda na confidence namuelekeza, wewe ulisema una nyumba, ulisema una nini kutoka, ananiambia hiyo ndio mistari ulokuja nayo leo, eh? Hiyo ndio mistari ulokuja nayo leo, eh? Kwa nini ana confidence hivyo? Hivi mtu kwa anafanyia kitu anaweza kutembea kwa miguu yake, anakuja kabisa yani ana confidence, hajali chochote. Kuna nini hapo katikati?
Kwa mujibu wa
Kuna vitu vingine vinaumiza, vinaumiza sana. Hakuna kinalingana na mtoto duniani. Mwanangu hivi.
Kwa mujibu wa
Basi bwana Zembwela, usiendelee naye bwana.
Bwana.
Bwana Zembwela na huko Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Amina na watoto.
Ndio maana na wewe ukauvaa ule kama uzazi.
Amina na watoto.
Hali ni mbaya.
Kwanza mimi ni washukuru hawa wa Buguruni ambao walimpata huyo kijana. Unajua saa nyingine kuna kuwaga kuna miemko. Mnampata mtu wa hivi, mnampiga matofali, mapanga, mnamuua.
Afu mnaanza kumpiga bila kwanza kwanza muua, kwanza wamevaa vizuri, wamemuoji.
Kwa hiyo mnakosa
Bonge interrogation.
Nimefurahi sana huyu mama alikuwa Maswali mazuri sana.
hapo. Vizuri tu na nafurahi kwa sababu kuna watu hapo waungwana wamemuhifadhi.
Yaani proper kabisa.
Kwa sababu unajua kuna wehu wengi tu. Yaani kuna watu wana usela ambao wanaga kichwa wala miguu. Mimi ndio maana waga nagombana nao sana watu hivi.
Au miguu.
Huyu mnatakiwa mnamchukua.
Ndio.
Sawa bwana. Mimi nishawahi kuambia, mimi nishawahi kuibiwa wakati naishi Sinza. Umenifahamu? Lakini mpaka saa 3 usiku wezi walikuwa sebleni wanapanga vitu walivyoviiba. Wezi wameiba asubuhi saa 5. Lakini nikiwa na timu yangu, tukiwa na gari, tuliwafata wezi nyumbani mmoja baada ya mwingine nyumbani kwao, tukawachukua kwa namna iliyokuwepo nzuri yenye maelekezo ambayo wanajua wasipoyatii nini kitafata bila polisi. Wezi walitaja vitu vilivyo nyumba moja hadi nyingine.
Na ukavipata vitu vyako vyote.
Nakwambia hivi usiku saa 3 wezi wako sebuleni wanauliza bwana TV tuiweke kwa hivi au
Wao wenyewe wana Sio mchezo.
wezi. Baada ya kumaliza hilo tukio langu na wandewa wenzangu, tukachukua wezi wetu tukawakabidhi mikononi mwa jeshi la polisi waendelee nao. Hawana hata kovu.
Kurasa za magazeti.